Neno la kutuongoza katika siku hii ya leo katika fellowship yetu, tutatafakari maneno kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 11. Tasoma mstari ule wa 2 na nitaendelea mpaka mstari ule wa 6. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na tuombe. Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu unatupa neno hili kutukumbusha juu ya majilio yako, lakini na mambo makubwa yaliyopo katika neno hili. Tuma Roho wako Mtakatifu akanene nasi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi kukutanika tena siku hii ya leo, lakini kushirikiana ujumbe huu wa neno la Mungu. Nimeona nichukue somo hili ambalo haliendi mbali sana na wale wenye mapokeo ya kalenda ya mwaka ya kanisa kwamba ni kipindi cha Majilio, kwa sababu kila tunapomtaja Yohana Mbatizaji kwa upande mmoja tunagusia jambo hilo, lakini zaidi sana kuangalia mambo ambayo yanaweza kutufundisha na kutuamsha katika maisha yetu sisi wenyewe. Maneno haya aliyafundisha au aliyasema Bwana Yesu katika kuhojiana au katika kuwajibu wanafunzi wa Yohana. Jambo hili linafuata mara tu baada ya Bwana Yesu kuwaamuru wanafunzi wake kwenda kuihubiri Injili na kuutangaza ufalme wa mbinguni kwamba umekaribia. Tena analitangaza baada yake mwenyewe kuwapa mamlaka juu ya kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wakoma, kutoa pepo. Na akakaza sana kwamba toeni bure kwa sababu mmepata bure katika huduma hiyo. Na baada ya hapo ikafuata onyo, akiwakumbusha wanafunzi kwamba watakapokuwa wameyafanya hayo yote wawe waangalifu sana, wasije wakapandisha mabega juu. Ndipo linakuja fundisho lile, angalieni mimi nawatuma kwanza kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo huko si kwamba mtapokelewa kwa furaha sana, mtakutana na vikwazo, lakini msiogope. Hayo yatakuwa ndio maisha yenu katika utume, mtakapobadilika kutoka kwenye ufuasi huu wa kuwa wanafunzi mpaka kuja kuwa mitume, hayo yatakuwa maisha yenu. Lakini akawapa fundisho ambalo ni kubwa sana hata kwetu katika sehemu hii. Mkumbuke kwamba mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Na hili ni fundisho la muhimu sana la unyenyekevu, kama lile la kuto kunyanyua mabega watakapoona kwamba mambo makubwa yanafanyika kwa neno lao la Injili watakalohubiri na kwa maombi yao kadiri watakavyokuwa wanawaponya wagonjwa kwa neno lake Bwana wetu Yesu Kristo na mamlaka aliyowapa, wasije wakajisahau wakadhani kwamba wao ni zaidi ya Kristo na wao Wanafanya hayo kwa mamlaka yake. Kwa hiyo mambo haya yalitangulia, na mara tu baada ya hapo tunaona huu mtiririko utadhania ulipangwa kwa akili. Mtu mmoja maarufu sana, mkubwa sana katika ufalme wa Mungu, Yohana, na yeye anatuma ujumbe kupitia wanafunzi wake kwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwenda kumuuliza haya yote tunayoyasikia, miujiza mikubwa inayotendeka, neno linavyohubiriwa kwa nguvu. Je, wewe ndiwe Masihi, wewe ndiwe Kristo, au tumtazamie mwingine? Ni swali la ajabu sana ambalo tutaliangalia pale chini kidogo. Na Yohana ni nani kwa kifupi sana? Yohana Mbatizaji ni yule ambaye nabii Malaki alitabiri habari zake. Malaki mlango ule wa 3, pale tu mstari wa kwanza katika mlango ule. Tazama, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayefurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Kabla ya mjumbe huyo wa agano anatumwa mtu wa kutengeneza njia, ambaye Bwana Yesu katika siku hii ya leo anakiri kwamba ndiye Yohana. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji sio mtu mdogo. Sio mtu mdogo, ni mtu wa Mungu aliyekuwa karibu sana na mtu wa Mungu, aliyetabiriwa hata na nabii yule wa mwisho Malaki juu ya kuja kwake. Na katika ushuhuda wa Yesu katika mstari ule wa 11, Yesu anamsifia Yohana akisema, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Maneno kama yale ya nabii Malaki yanaonekana hapa, Bwana Yesu akimshuhudia Yohana ukuu wake, lakini kwamba yeye hatakuwa Masihi. Masihi anakuja baada ya Yohana kutangulia na kuitengeneza njia. Kwa hiyo Yohana hakuwa mtu mdogo, mtu wa Mungu, nabii wa Mungu anayetangulia kuja kwa Masihi. Kwa jinsi hiyo tukitazamia kabisa kabisa kwamba mtu huyu anajua kila kitu, na anajua kwa sababu Mungu ameweka roho yake ndani yake. Tena Yohana Mbatizaji, sifa nyingine ya tatu, ni yule ambaye alimbatiza Yesu katika mto Yordan. Katika mlango ule wa 3 mstari wa 13 tunasoma habari ile. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yohana ni mtu mkubwa sana, ndiye aliyembatiza Mwokozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu si mtu mdogo, ni mtu ambaye amepewa mamlaka kubwa na Mungu. Na mahali pengine katika mlango huu wa 11 tuliosoma, katika mstari ule wa 14, Bwana Yesu anapigilia msumari juu ya Yohana Mbatizaji. Na ikiwa mnataka kukubali, huyu Yohana Mbatizaji ndiye Eliya atakayekuja. Na tena akawaambia, mwenye masikio na asikie. Yohana amekuja katika roho ya Eliya. Kwa hiyo ni nabii mkubwa, mkubwa sana, kipenzi kikubwa cha Mungu katika manabii wengi. Sasa huyu Jambo la kushangaza ambalo linakuja kwetu kama somo, mtu mkubwa kama huyu aliyeunganishwa na Mungu, aliyeyajua mambo mafumbo ya Mungu, leo hivi tunamuona anataka uthibitisho juu ya Yesu Kristo, kama tunavyosoma katika mistari ile ya pili na ule wa tatu. Yeye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Anauliza swali hilo. Sasa hapa mtu ukishajua sifa zile za Yohana Mbatizaji na jinsi alivyounganishwa na Mungu na mambo makubwa, amembatiza Bwana kule Yordan, unajiuliza kwamba inakuwaje tena anahitaji uthibitisho juu ya Yesu? Tukumbuke kwamba Yohana alikuwa ni mtu wa kufungwa na kuachiwa, kufungwa na kuachiwa. Na tena Yohana alikuwa anajua kwamba kuna sauti nyingi, wamepita manabii wengi ambao walikuwa wanasikika huko na huko na mamasihi wengi. Ulimwengu alimokuwepo ni kama ulimwengu wetu. Ndugu zangu, Yohana hakuwa na tofauti na sisi. Huyu Yohana Mbatizaji aliishi katika ulimwengu wenye mchanganyiko kama ulimwengu tulio nao. Una wanenaji wengi, wahubiri wengi wanaozungumza mambo mengi yanayotia mashaka. Tena kama ni miujiza tu, ilifanywa mingi tu. Na hata mitume walipata taabu sana kwa ajili ya Simoni mchawi ambaye tunaambiwa alifanya miujiza mikubwa na akalitesa kanisa na kulihangaisha kwa ajili ya mambo yake alivyofanya. Kwa hiyo si kitu cha ajabu kwamba pamoja na nguvu zote alizopewa Yohana, ubinadamu wake ndani yake ulikuwa na maswali, na yeye alihitaji uthibitisho ikiwa kweli Yesu ndiye Kristo, Masihi wa Mungu. Tena huyu mtu tuliona kwamba alipombatiza hata mbingu zikafunguka na ushuhuda juu ya Yesu ukasikika, akaona mambo yote yaliyofanyika. Tungeweza kusema kwamba alikuwa anahitaji ushahidi gani? Yohana anakuwa kielelezo kikubwa sana cha sisi katika safari yetu ya imani. Anatupa somo kubwa sana. Ndugu zangu, wakati mwingine tunakwenda tukijihakiki sisi wenyewe na kujiaminisha na kusahau kwamba ni wanadamu katika ufahamu wetu na katika kujua kwetu mambo, tunapoteza kumbukumbu. Kipindi kati ya Yohana alivyombatiza Yesu kule Yordani mpaka kipindi hiki, hata kama ni mwaka mmoja, bado ni kipindi kirefu. Tunapoteza mengi katika kumbukumbu zetu. Yanatokea mengi yanayoweza kuamsha maswali na mashaka katika mioyo yetu. Yohana anatufundisha kwamba pasipo kusita anahoji, anauliza, anatuma. Yuko gerezani, lakini anataka kuwa na uhakika. Uhakika ikiwa huyu anayesikika huko akiyafanya mambo makubwa, akinena juu ya ufalme wa Mungu, akitenda miujiza mikubwa ya kuponya na kubadilisha maisha ya watu, ikiwa ni Kristo kweli. Wakati mwingine tunabebana na mambo yetu, tunabebana na mambo yetu, tunatembea na majungu yetu na fitina zetu, tunatembea na mambo ambayo hatuna majibu nayo. Yohana hakuwa mtu wa kukubali mambo kiurahisi rahisi, alihitaji uthibitisho, ushahidi wenye uhakika ili kumfanya aamini kwamba yeye aliyepo na anayefanya kazi hizo ni Kristo. Bwana Yesu alituonya akasema, tazama watakuja makristo wengi. Na ni vizuri sana basi kuiga tabia ya Yohana. Katika makristo hao wengi, pamoja na wahubiri wengi wa neno la Mungu na watenda miujiza wengi, ni vizuri sana siku zote kuhoji ni yupi aliye mtumishi wa Kristo, ni yupi ambaye ananena neno la Kristo, ni yupi ambaye anakwenda katika njia ile ya nuru. Na Yohana hakujivuna na kusema kwamba mimi labda nitakapouliza nitaonekana naingia aibu, kwamba hata mimi ninaona mashaka. Maana wakati mwingine woga wetu ni hata mimi nitaonekana kwamba sina imani.
Na wengi wanakufa na kuteswa na dhambi na mambo yao kwa sababu ya kutunza, wakidhani wanatunza heshima yao, kwa sababu watakapotokea wazi na kusema mambo yao mbele za Bwana wataonekana kwamba ni vioja, kumbe hata huyu alifanya hivi. Lakini Yohana hakuwa na mashaka, alionyesha hali yake ya mashaka. Alionyesha hali yake ya mashaka ili akapate majibu yenye uhakika. Yohana alitaka uhakika. Katikati ya sauti nyingi za wakati wake alitaka uhakika. Sembuse sisi ambao ulimwengu wetu umejaa sauti tele, mpaka mitandaoni huko kuna sauti nyingi sana. Nadhani tunamhitaji Yesu Kristo na tunahitaji roho ya Yohana ndani yetu ambayo itatupa ujasiri wa kuuliza mambo, kuyapeleka kwa Bwana na kuuliza ili kupata uhakika. Na tena huyu sio kwamba alituma wanafunzi wake wakauliza kwa Mafarisayo au huko pembeni pembeni, hapana. Yohana alitaka jibu la moja kwa moja kwa yule ambaye aliamini na alikuwa na uhakika kwamba yeye huyo ndio Kristo. Akapeleka maswali yake huko. Wakati mwingine tunapeleka maswali yetu na hoja zetu mahali ambapo sipo, na tunatoka tumechanganywa na kuchanganyikiwa kuliko tulivyokuwa kwanza. Bila kuchoka, Yohana yeye alifanya hivyo, na bila kuona mashaka na aibu alifanya hivyo, kwa sababu ilikuwa ni kwa faida ya kwake yeye mwenyewe, kutaka kujua ili aweze kwenda kwa usahihi katika njia ya ufalme wa Mungu. Yohana alikuwa gerezani, lakini alifuatilia kwa makini aliyokuwa anayasikia juu ya Yesu Kristo. Alifanya sawa kwa uhakika kabisa, na ni sawa sawa kabisa na kile ambacho mzee Yohana katika waraka wake, waraka ule wa Yohana mlango wa 4 mstari ule wa kwanza na wa pili, ambapo mzee Yohana naye anatoa onyo linalofanana na hilo hilo akiwaandikia watoto wake katika waraka ule wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, waraka wa Yohana mlango ule, Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, anaandika akisema maneno haya: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Mzee Yohana, kama alivyofanya Yohana Mbatizaji, anatuonya juu ya kuhakiki katikati ya sauti nyingi, katikati ya wanenaji wengi, katikati ya wapotoshaji ambao tunadhani ni malaika, kuwa makini. Na Yohana mzee anatufundisha hilo. Zipo sauti nyingi duniani wakati wetu, hivyo ni vema kuhoji. Na tena ikiwa tunataka kujua zaidi na zaidi, hata mara mia turudi kwa Bwana na kuhoji, tukamuulize ili tuweze kuwa na uhakika. Kwa kumuuliza, Bwana Yesu atatuthibitishia, kwa sababu yeye asingependa kwa namna yoyote wale ambao wanamwamini na kumtegemea waweze kupotea. Na Bwana Yesu mwenyewe kwa upande wake, katika sehemu hii tulioisoma, hatuoni mahali popote ambapo anajaribu kusema ama kwa kulalamika au kuanza kuhoji hofu ya Yohana, mashaka ya Yohana kwamba ama huyu mtu aliyenibatiza tena hivi leo anakuja na maswali hayo, anaona mashaka juu yangu. Hatukumuona Bwana Yesu akifanya hivyo. Hakuanza kutoa historia ndefu ya kuweza kuonyesha kwamba Yohana ana imani dhaifu au kwa namna yeyote ile. Yeye alipopata maswali ya wanafunzi wa Yohana, Kama jinsi ambavyo tumezoea kumsikia Bwana Yesu ilivyo kawaida yake, anashughulika na majibu, anashughulika kutoa majibu kwa maswali yale ambayo tunampa. Anashughulika na matatizo ambayo tunampelekea. Majibu kutoka kwa Yesu siku zote hapo. Kikwazo kikubwa ni mashaka yetu jinsi ya kwenda na maswali yetu na haja zetu. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokea maswali hayo. Alipokea swali la Yohana na yeye akajibu na akawaambia na wanafunzi wa Yohana kwamba tena si maneno matupu tu, ninyi wenyewe hebu angalieni kazi zinazofanyika. Miujiza inayotendeka katika kuboresha maisha ya watu, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, na maskini wanahubiriwa habari njema. Mambo haya mnayoyaona mkamwambie Yohana. Ndugu zangu, jibu hili linabeba mambo mengi. Tungepata muda mrefu sana tungesema manabii wa uongo watayafanya hayo, lakini hawatayafanya katika ukamilifu wake. Hawatayafanya kwa ajili ya manufaa ya watu, bali kwa ajili ya faida na heshima yao. Lakini Bwana Yesu alitaka kazi zake zimshuhudie, si maneno mengi. Labda swali hili ningeulizwa mimi na wewe, tungejitapa hapo na kujigamba na mambo mengi, kuweka CV ndefu ili tuonekane kwamba ni sisi. Lakini Bwana Yesu akasema hapana, mnayoyaona na kuyasikia hayo mkamwambie Yohana, na kwa sababu ndani yake yupo Roho wa Mungu ataelewa. Ataelewa. Sisi kwa kawaida tunachoka kujibu maswali ya watu wanaokuja tena na tena na kuuliza kitu kile kile, na hasa kama tunajua kwamba mtu yule juzi tulizungumza hilo hilo na nini, hatusema kwamba kila wakati maswali na kwa nini, mbona anajua huyu. Bwana Yesu hayuko hivyo. Nenda nenda jinsi ulivyo. Na hapa tunadhihirishiwa kwamba Bwana Yesu hachoki, si kama sisi jinsi tulivyo. Hata sisi wenyewe tunakuwa wakati mwingine na mashaka mengi ya kuondoka na kwenda kwa Bwana Yesu na kumshirikisha mambo yetu. Tunaona mashaka hata katika hilo, hata pale ambapo milango iko wazi kabisa kufanyiwa hivyo, lakini bado tunaona mashaka. Na kwa jinsi hiyo basi, mwisho wake tunaishia katika kubebana na mizigo yetu sisi wenyewe. Na tukumbuke maneno katika maneno ya Bwana Yesu akasema, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Katika toleo lile la King James kuna neno linaongezwa pale ambalo kwa bahati mbaya tukitazama katika toleo la Kiyunani lile neno halipo, lakini King James amefanya vizuri tafsiri ile ya kuongeza neno katika ile mstari wa 4 katika King James inasomeka, Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana tena, mkamweleze Yohana tena. Neno lile tena linatokea katika Biblia ya King James ile, ambapo katika matoleo mengine haionekani. Na tunajiuliza kwa nini toleo lile linatoka na neno hili tena. Kwa maneno mengine ni kama King James anasema Yohana si kwamba ni mara ya kwanza kuuliza na kuhoji. Yohana Mbatizaji alikuwa na kawaida ya kufuatilia kwa karibu aliyokuwa anayafanya Bwana Yesu, na aliuliza tena na tena na tena. Na ndio maana katika uandishi wake neno lile palin, palin tena again linatokea katika version ya King James, lakini kwingine halitokei. Lakini pale katika Kiyunani halitokei, lakini linaeleweka. Yesu akawaambia, nendeni mkamweleze tena Yohana mnayoyasikia. Hata akitaka kuuliza tena aje, na mimi nitajibu, nitaweza kumjibu na kuonyesha na kumkumbusha. Ndugu zangu, tunahitaji kukumbushwa tena na tena na tena juu ya Yesu Kristo. Tunahitaji sana hilo. Tunachoka, tunasahau. Si ajabu wakati mwingine tunatendewa mambo makuu, lakini baada ya muda si mrefu, kipindi kifupi tu tunakusahau. Hebu fikiria sisi wenyewe. Unajua kwamba tuna vichwa dhaifu sana. Wanadamu tunadhani tuna akili nyingi, lakini kiukweli ni kwamba tuna expire sana, haraka sana mambo ambayo Yanakuwa ndani yetu. Jambo lililofanyika hata miezi 6 iliyopita ukaambiwa urudie kulieleza, utajikuta kwamba umedondosha vifungu muhimu sana katika simulizi yako. Tunachoka, hatuna nguvu za kuhimili kushika vitu kwa muda mrefu. Ndivyo Yohana anavyoonyeshwa na katika toleo lile la King James kuonyesha kwamba kamwambieni Yohana tena na tena. Ni kama anawatia moyo wasomaji wake kwamba aliuliza tena na tena. Na ndugu zangu, hata sisi tunaitwa tusichoke kuuliza tena na tena kwa Bwana Yesu, kwenda kwa Bwana Yesu tena na tena, ili kuweza kutiwa ufahamu kwa upya, ili kuweza kuamshwa kwa upya, ili kupata majibu kwa upya na kutiwa nguvu. Na kama tunavyojua, ndio maana hata Bwana Yesu ametoa mwaliko, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mlango huu huu wa 11 mstari wa 28. Tangazo lile linatoka kama kutuhimiza kwamba tusichoke kufanya hivyo. Tunaweza kwenda tena na tena na tena, na Bwana hataacha kutujibu na kutukumbusha na kututia nguvu kwa upya. Tunapomwendea Bwana Yesu na maswali yetu na mashaka yetu, hofu zetu, mahitaji yetu, atatujibu tu. Tusisite kufanya hivyo. Matendo hayo yatatupa sisi, yale anayotufanyia Bwana Yesu yanatupa sisi ushuhuda wa kwenda nao ulimwenguni. Yatatupa ushuhuda ambao utakuwa ni ushuhuda wa maneno yetu. Tena tungekuwa tunayakumbuka tu yale ya tangu miaka iliyopita, na Bwana hafanyi mambo mapya, hajibu mambo mapya, ushuhuda wetu ungechakaa. Lakini hata ile aliyoifanya Yohana ya kurudi tena na tena ili kupata kwa upya, na sisi ikiwa ndio tabia yetu, ina maana Bwana atatupa majibu mapya kwa maswali yetu kila siku, na sisi tutajijengea ushuhuda mpya. Tunakaribishwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ili tuendelee kukutana naye. Twende na haja zetu na maswali yetu, tena tusihangaike huku na kule kutafuta majibu mahali pengine. Twende kwa Bwana mwenyewe moja kwa moja, tusizunguke zunguke, twende moja kwa moja kwa Bwana, na yeye hata tutupa nje. Nasi tunapewa Yohana Mbatizaji kama mfano ufaao katika kuyafanya mambo ya jinsi hiyo. Na Mungu wetu atukumbushe katika mambo ya jinsi hiyo, atukumbushe katika kumwendea Bwana. Bwana anatualika tena na tena, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana atukumbushe katika neno hili, na sisi tukapewe ujasiri ule wa kutembea na Bwana kwa maswali yetu na kuonyesha haja zetu kwa wazi mbele zake. Katika dunia yetu ambako kuna manabii wengi na sauti nyingi, tunapaswa kufuata mfano wa Yohana wa kumuuliza Bwana. Na Mungu atubariki kwa neno lake la uzima. Na tushukuru. Mungu Baba, tunakushukuru mno kwa sababu wewe unatupa vielelezo katika mambo mengi. Na leo hivi unatupa mfano wa Yohana Mbatizaji kuwa kielelezo cha kufuata. Katupe ujasiri wa kuja mbele zako na maswali yetu na mahitaji yetu na hoja zetu, ili tena na tena tukapate kukumbushwa na kuamshwa na kupewa ushuhuda mpya katika yale tunayopokea kutoka kwako. Na hivi tutaweza kushinda. Tubariki kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.